Wanasema watu, ukitaka ujue zile hotuba za mwanzo za Mwalimu Nyerere, pata shajara za Abdu Sykes. Unajua shajara nini? Dari Kiswahili ndio shajara. Wanasema tukimwona Abdu, alikuwa mtu wake sana Mwalimu Nyerere. Sasa tukimwona Abdu amekaa nyuma kabisa na akiandika kwa shorthand, alikuwa anajua shorthand. Mimi hizi dari nimeziona, hizi dari mimi kwa jicho langu nimeziona, lakini wanaye watoto wake hawakuniruhusu mimi kuzifungua wala kuzisoma, na mpaka leo hizi dari hazijasomwa wala watu hawajui kuwa mna nini mle ndani, eh? Lakini ni kuwa tukueleza kuwa kuna watu ambao historia haikuwasema, eh? Katika wale watu 17, kwa mfano Hamza Mwapachu, eh? Hamza Mwapachu ni katika watu ambao hakika ndio waliotengeneza TANU. Nitakuleteni kisa kimoja. Hii habari imekuja hata mwaka bado au hata miezi 6 bado. Sijui kimempata nini Juma Mwapachu. Akaandika siku moja kwenye page yake Facebook akisema mwaka 53 Abdu Sykes amekuja Nansio kumwona babangu, na amefika kumwona babangu kwa sababu moja tu. Uchaguzi wa mwaka 53 wa kumchagua president wa TAA ulikuwa unakaribia. Alikuwa anakuja kutaka ushauri kwa babangu kuwa je, yeye bado anataka mimi, yani Abdu, ampishe Nyerere achukue nafasi ya urais wa TAA. Hamza akamwambia Abdu, mimi nataka Abdu wewe step down na umsaidie Nyerere awe rais wa TAA. Mimi namjua huyu mtu, kwa hili letu nataka kulifanya, huyu atatufaa sana, kwa sababu namjua walikuwa pamoja Tabora, walikuwa pamoja Uingereza. Akasema na sababu nyingine ambayo mimi naitaka wewe Abdu step down, huyu Nyerere ni Mkristo. Waingereza watakuwa, tutumie Kiingereza hapo, watakuwa comfortable kudeal na Mkristo katika hili la kudai uhuru kuliko kudeal na wewe Muislamu. Na nadhani hapa walikuwa na uzoefu uliotokea India na Pakistani. Nadhani nakijua kisa cha India na Pakistani. Kwa hawakutaka ionekane kama vile Waislamu sasa wanajiorganize kuwaondoa Waingereza. Kwa sababu hata kile ile picha wakitazama pale juu unamwona rais Mkatoliki. Hizi ndio history na habari ambazo si wengi wenye kuzijua. Mimi hili nikilijua siku nyingi, kwa sababu ilipoanzishwa TANU mwaka 55, Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa karibu sana na Nyerere. Sheikh Hassan bin Amiri sana kabisa, alikuwa karibu sana na Nyerere. Aliitisha mkutano mtaa wa Pemba, alihudhuria yeye mwenye Sheikh Hassan bin Amiri, Rajab Diwani, hao ndio walikuwa watu wa mbele katika TANU. Alikuwepo Sheikh Nuruddin Hussein, alikuwepo na Sheikh Abdalla Chaurembo. Akaambia tunataka hiki chama hiki muondoe hisia zote za udini za Uislamu, isije Waingereza wakatufanyia fitna. Akaambia mnaona wajazana Waislamu kwenye chama chao kile cha TANU, mnaona wajazana, watakumalizeni, anzisheni nanyi chama chenu. Hiki ndo kitu ambacho Sheikh Hassan alikuwa anakiogopa, na kweli alipotoa kauli ile tu, kwa hii iwe secularist nationalist party, ikawa hata kumwambia mtu asalamu alaikum huruhusiwi, na kama utasahau utamwambia asalamu alaikum, yeye atakujibu ahlan tabu, asalamu alaikum. Kwa Sheikh asalamu alaikum, hebu nijibu sasa.
Waalaikum salam.
Hutojibu, utajibu hadi asalamu tabu, asalamu alaikum, asalamu alaikum, ahlan tabu,
Salam tabu. Ahlan tabu.
bas. Na huu ndio ukawa msimamo wa TANU.
Tabu ikiwa inamaanisha nini?
Neno tu la ovyo tu, yani kama hebu tuondolee mambo yako bwana, ahlan tabu, hebu tuondolee mambo yako. Na wakasema mtu yoyote atakayeleta hisia za dini kwa chama chetu tutamfukuza. Na mtu wa kwanza kusafa kupata adhabu alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri. Ni kisa kirefu na ni kisa maarufu sasa. Kwenye kitabu changu nimeeleza mambo ambayo Mwalimu Nyerere alipambana nayo, lakini wakapita salama. Lakini Mwalimu alikuwa kiongozi bwana.
Maana fikiri wakati ule mtu unarudi na masters degree yako, eh? Lakini mwalimu akichanganyikana na wazee wetu wa Kiswahili wale, na akipenda kucheza bao, mwalimu akipenda kucheza bao, eh? Wakati wa kupumzika ni bao. Na katika mzee Mshume yake akipenda nyumbani kwake mzee Mshume saa 24 lachezwa bao. Akitoka sokoni mwenyewe akitaka kupumzika ni bao. Kwa hiyo mwalimu akaingiana na watu wa Dar es Salaam kiasi ambacho hakielezeki. Bahati mbaya wanahistoria wetu, hii ni kitu ambacho hajaweza kuandika. Kulikuwa na vyama hapa vya kina mama, lele mama, katika mambo ya harusi zile nini. Basi kulikuwa na nyimbo moja wakaibadilisha, badala ya kuwa nyimbo ya kuimba kwenye harusi, sasa ikawa nyimbo hiyo wanaimba katika mikutano ya tano, na walikuwa wakiongoza hizo shamra shamra. Alikuwa mama mmoja wa Kimanyema anaitwa Hawa Binti Mafuta, Bititi, kina Bikidawa, Bitipazi, Tatu Mzee. Ile nyimbo ilikuwa nasema hivi: Mheshimiwa nakupenda sana, wallahi sina mwinginewe, inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Sasa wakianza kuimba ile nyimbo, umma mzima ule, umma mzima wanaimba. Sisi tulikuwa wadogo kwenye hizi nyimbo tukiziimba tu mitaani tu, eh? Na ndio kama kitu kingine leo mnaweza kushangaa, alikuwa mkutano wa tano alikuwa anaanza kusoma Qur'ani. Alikuwa anaanza kusoma Qur'ani, Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Suleiman Takadiri huyo anazungumza yeye, afu napanda Nyerere. Ndio pale Sheikh Hassan bin Amiri akaona ile akasema hii haijakaa vizuri katika hii movement yetu hii. Na Sheikh Hassan bin Amiri ana historia yake hasa. Wana historia, wanaandika historia, lakini wanamkwepa Sheikh Hassan bin Amiri, wanamkwepa Sheikh Suleiman Takadiri, hawamtaji, eh? Lakini hawa ni watu muhimu katika historia ya Mwalimu Nyerere, kama ilivyokuwa Titi, kama ilivyokuwa Tatu Binti Mzee. Ukizama katika picha ya watu wamsindikiza Mwalimu Nyerere kwenda safari ya Umoja wa Mataifa, Titi yupo, Tatu Binti Mzee yupo. Hii ndio ilikuwa halmashauri kuu ya tano hii. Alikuwepo vile vile Robert Makange, ndio alikuwa mwandishi wa gazeti la tano. Alikuwepo Robert Makange, Zuberi Mtemvu. Ni juu yenu nyinyi waandishi mkawatafuta watoto wa watu wapo. Historia nyingi sana ya tano na picha ziko mikononi mwa watu nyingi. Mimi nilikwenda nyumbani kwa marehemu Jumbe Tambaza, nikakutana na mjukuu wake aitwa Msakata.